Wizara ya Ardhi kwa kushirikiana na halmashauri zote zilizopo ndani ya mkoa wa Pwani imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali za kuwakumbusha wamiliki wote wa viwanja na mashamba ndani ya mkoa huu wajibu wao wa kulipa kodi ya pango la ardhi, ikiwa ni mojawapo ya maduhuli ya serikali ambayo yanatozwa kwa matumizi ya ardhi. Sasa wapo baadhi ya wananchi ambao tumewafikia na wamelipa kwa hiari, lakini wapo baadhi ya wananchi ambao pamoja na kukumbushwa na hata kupewa hati za madai wamekuwa wakikiuka kulipa kodi ya pango la ardhi. Sasa kwa mujibu wa sheria tunatakiwa kuwafikisha wananchi hao kwenye vyombo vya sheria ili hatua zaidi ziweze kuchukuliwa. Na siku ya leo mimi pamoja na timu ya wataalamu kutoka halmashauri ya wilaya ya mji wa Kibaha tuko hapa kwenye baraza la ardhi na nyumba la wilaya ya Kibaha kwa ajili ya kuleta mashauri ya wale wadaiwa sugu ambao wamekiuka kulipa kodi ya pango la ardhi kwa kipindi kirefu. Na kwa siku ya leo tumeleta jumla ya madai ya mashauri ya wamiliki 68, lakini zoezi hili bado linaendelea. Tutaendelea kuleta kwa kadri ambavyo ya muda unavyozidi kwenda kwa wale ambao tumewatumia hati za madai na wakashindwa comply ndani ya muda.
Naahidi kutoa haki kwa wakati na haki ambayo iko kweli inaonekana ni haki. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote waje katika mabaraza pale ambako usuluhishi wao imeshindikana. Mabaraza ndio kimbilio lao na watapata hizo haki kwa kadiri ambavyo sheria inasemaje. Kwa naweza nikazungumza hivyo. Sisi wito wetu kama baraza siku zote kwanza ni kutaka wadau wa kesi wajisuluhishe wenyewe. Tunafahamu migogoro ya ardhi jinsi ambavyo wakati mwingine inachukua muda mrefu na jamii imekaa na mgogoro kwa muda mrefu. Kwa hiyo sisi jambo la kwanza wadau wakifika katika ofisi zetu tunataka kwanza wajisuluhishe, tunawasihi katika usuluhishi kwa sababu tunafahamu faida za usuluhishi. Mojawapo ni kwamba hawa watu wataendelea kuheshimiana, wataendelea kusalimiana, watabakia na undugu wao, umeona? Kwa hiyo tunaomba kwamba wakae katika kusuluhishana. Huo ndio wito wa baraza. Lakini nikija awali, kwa sasa baraza pia limejipanga kwa maana ya kwamba awali baraza hili la Kibaha tulikuwa tunahudumia wilaya ya Kisarawe yote.